Donc kufatana na mechi, mpango wetu gisi tulifanya mpango wetu, tulijua kama tunacheza na timu moya yenye ina vitu wanafanya mara mingi, na ile vitu wanafanya mara mingi tulijua namna gani ya kuwasumbua pale katikati. Nadhani mkaona angalia miniti 20 yenye tulianza mechi, tulikuwa vizuri, possession ya bali mzuri, wachezaji walikuwa na ile na waomba kila mara ile mobility movement, mtu iko na mpira nafaa kuwe na solution mbili tatu, tulifaa vizuri sana. Okay? Bon, problem ni ile wakati tunaingiza goli, iko sa vile psikolojia nani mkichwa mchezaji ulie niendelee sasa kuendelea kushambulia niingize ya pili, ndio wanakuwa wanarudia wanarudia wanarudia, na wakati mnarudia mnawapatia sasa nao possibility ya kuwa na ile possession, na possession kama wanakuwa na possession inaweza ikatokea yoyote saa yoyote. Sababu gani? Sababu mnawaruhusu, unasikia, na ile ndio itupatia matatizo karibu miniti 10 ya mwisho mbele ya nani ya kipindi ya kwanza kumalizika. Kipindi ya pili sasa tulijua vile vile gisi wanarudia, nikawaambia nikatafuta ile nani ya kusema kama attention, kila mara wao sasa watakuwa timu yenyewe itakuwa napenda warudishe goli. Wakati watarudisha goli mepale tukatoka na mpia, espace itakuwa nyingi sana, na mkajionea Ngasa anaenda kama mara mbili moja kwa moja, me problem ile pasi ya mwisho haifike vizuri, unasikia? Na kufatana na mafasi tulipata, nao walipata fasi nyingine kweli, me tulipata vile vile mafasi mingi ya kufanya difference. Bon, ile ni Champions League, ukafanya kosa kubwa sana inaweza kukuadhibu, na wale ile wanatuadhibu kumwisho. Me kwangu mimi hata kama wanatuadhibu hakuna difference juu hata tungewina leo ile mechi kwa sie kwenda Zambia inafaa tuingize goli, tulipasha kuingiza goli Zambia kwa sie kunane, donc hakuna chochote kinabadilika. Hata kama wanaingiza na sisi tunaenda tutaingiza goli kule, mambo inaweza kuwa vizuri kukamilisha objectif yetu. Swali ya kwanza, naonaje mechi kule? Mechi kule hatuna njia 100, tuna njia hii moya kwenda kuingiza goli au magoli. Okay? Na ile itafanyika, tutaingiza, tutacheza kule, tutaingiza goli. Okay? Kwa siku pita inafaa tuingize goli na tunapashwa tutaingiza goli. Okay? Ya pili Makame, mkaangalia Makame, Makame anakosa mechi mingi mu miguu, acheze mechi mingi. Nadhani Makame angemaliza, angekuwa sema Makame iko na mamechi, anacheza mechi moja ya kirafiki hapa na nyingine alicheza kipindi moja hivi alicheza Zanzibar dakika 45 na hii alicheza hapa na Toto. Ndio basi. Unasikia anaenda national team mara mbili, walikuwa Kenya, walikuwa acheze akucheza Kenya Burundi akucheza. Mpia ndio inamkosea ile mamechi mingi inamkosea. Na nadhani kama angekuwa na ile condition ya mamechi, nadhani kama leo hii inatufikia, saa ingine ingetufikia. Sababu gani? Ni mchezaji mwenye iko na ile nani strong, ni mchezaji mwenye iko na nguvu na kama iko na physique mzuri, nadhani kipindi ya pili alichoka. Unasikia, wakati anachoka na alitafuta mimi kumtoa saa moja, nikasema basi yeye na ule urefu wake inaweza tena kusaidia kufuatana na makona manini, unasikia, njoo nikamwacha tu amalize mechi kusudi mechi itakayokuya akue deja na ile wanaita condition yake ipande kidogo. Mais sinon ni mchezaji mwenyewe iko na ile fasi anacheza inaombewa vile, inafaa kuwa na strong na capacity ya kuleta pass mzuri na ile anaifanya vizuri. Performance ya mchezo huyu mimi sikuona kitu ya maajabu alifanya ya kuleta mapasi mingi, hata kama unafunga. Kufunga unaweza kucheza vibaya na unafunga. Mie performance yake sikuona yenye alifanya maajabu ya kushindia habari ile anapiga, unasikia? Donc mie naweza sema performance ya mchezaji ni mchezaji mwenyewe analeta matatizo sana kwa timu yangu. Me pale mechi yote alicheza, tatizo gani alituletea? Sikuona tatizo analeta. Unasikia? Me kuko wachezaji wenyewe walitusumbua, ule namba 25, ile mambio yake kila mara inatusumbua. Ule namba 10 aliingia anakuwa ma movement kila mara anatusumbua. Unasikia? Me yeye mimi sikuona kitu performance ya kunishangaza.